Hello guys, karibuni kwenye channel yangu hii ya Haika Dismas, and today nataka nionyeshe ni namna gani unavyoweza kuconnect smartwatch yako pamoja na saa yako ya aina yoyote, iPhone au Android. So today nitatumia saa aina ya Eagle 7 ambayo nitaiconnect pamoja na simu ambayo ni iPhone. Jambo la kwanza, ukipokea saa yako make sure kwamba umeicharge. Ukishaicharge ndio unaitoa kwenye charge. Usitumie saa, yani usiwashe saa wakati ikiwa kwenye charge, mara nyingi huwa haiwaki, haifunction wakati ikiwa kwenye charge. So charge saa yako vizuri ijae ndio uanze kuiconnect. So for today, kwa sababu ni demo ya kukuelekeza wewe namna gani unaweza kuconnect saa yako pamoja na simu yako. So tumeicharge kidogo na saa yetu hii hapo, nikiwa naitest, nikiwa naiangalia vizuri kabisa. Hizi ni smartwatch nzuri sana, moja smartwatch ambazo zinakaa na charge kwa muda mrefu. Ni smartwatch ambazo kiukweli nimetumia zaidi ya mwaka mmoja mpaka sasa, lakini sijaona changamoto yake yoyote. So guys, if you need this smartwatch, zimebaki chache, unaweza kuweka oda yako na ukapata popote pale. Oh yes, tunakufanyia delivery popote pale ulipo, hata kama uko mkoani. So jambo la kwanza, una download application ya WearFit. Hii ni application kwa ajili ya kuweza ku collect data zako zote ambazo zinahusiana na afya yako. Sijui umetembea hatua kiasi gani, umeburn calorie kiasi gani. Unaweza ukatumia hii application kubadilisha wallpaper ya saa yako. Yani hii ni application na the best application ambayo kwa kweli haisumbui kwenye swala la kuconnect na smartwatch. So inaitwa WearFit. Inaonekana hivyo kama kwenye video unavyoiona. So ukishapokea smartwatch yako, download hii application. Baada ya kudownload, make sure saa yako huku nayo imekuwa unawasha Bluetooth na yenyewe ili iwe connected. Manake kitu ambacho kinaunganisha sana simu ni Bluetooth only. Kwa hiyo lazima Bluetooth iwe on kote, na pia ni lazima uruhusu simu ziingie kwenye saa. Kwa hiyo kuna setting hapo utaiona ambayo inakuonyesha kwamba you need to allow hiyo connectivity. So for the meantime tunasubiria application yetu, na huku nikiwa naonyesha namna gani ya kuconnect, kuruhusu, yani kuruhusu saa, kuruhusu simu ziingie kwenye saa. Ina maana mtu akipiga simu you need to allow this. So hapo kuna kwenye setting unakuta hizo option zote ambazo nazislide hapo kwenye saa yote ya smartwatch, actually zile ambazo ni nzuri kama hizi. Baada ya hapo nimeweza kuruhusu tu hapo, nimeweza kujipigia simu, inakuja huko kama like a HM, ndivyo nilivyojisave, ndivyo inavyokuja ukipiga simu. So unaweza ukaona kwamba connect saa yako ni just simple, you just need to download Wear. Kwa baada ya kuhakikisha kwamba Bluetooth yako iko on na saa yako iko karibu on na Bluetooth ya saa iko on, basi simu na saa inakuwa connected and unaweza kupokea notification zozote ambazo zinaingia kwenye simu yako. Kama mnavyoona hapo, sivyo taarifa nimepata notification zote zimekuja kwenye simu yangu. Ina maana message, sio email, sio Facebook, any notification ambayo inaingia kwenye simu yako inakuwa direct moja kwa moja kwenye saa yako. Follow me for more tips like this.